Asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita leo makao makuu ya klabu yetu hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, na tuna jambo kubwa, jambo zuri kwa ajili ya jamii. Kama ambavyo klabu ya Young Africans Sports Club imekuwa ikijitanabaisha siku zote, sisi sio timu ya dakika 90 tu, tumekuwa tukishiriki kwenye dakika 90 kwa maana ya ushindani wa kimpira, lakini pia ni klabu ambayo imekuwa mstari wa mbele kwenye kila jambo ambalo linahusu jamii inayotuzunguka ya Watanzania. Na leo klabu ya Young Africans kwa kushirikiana na GSM Foundation tunalo jambo lingine zuri, jambo lingine kubwa kwa ajili ya jamii ya Watanzania ambayo inatuzunguka. Lakini leo hatuko peke yetu kwenye jambo hilo. Tunaye ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu almaarufu kama Babu wa Kitaa, lakini leo hayupo hapa kumwakilisha Babu wa Kitaa, yuko hapa kuiwakilisha Babu Cancer Foundation. Kwa tutapata nafasi ya kumkaribisha atueleze ni jambo gani Babu Cancer Foundation amekuja nalo, lakini na sambamba na kutambulisha pia ugeni ambao amekuja nao hapa makao makuu ya klabu yetu. Na mimi kabla sijapeleka kipaza hicho kwa Babu, tunaye pia nahodha wetu hapa wa timu yetu ya wanawake Yanga Princess, Irene Kisisa. Juzi ilituuma mlipofungwa mbili, lakini basi ndio mpira, najua tutazilipia sehemu fulani zile. Tunaye Irene Kisisa hapa ambaye na yeye anakuja kushiriki moja kwa moja kwenye jambo hili ambalo tumewaitia siku ya leo. Kwa bila kupoteza muda, nimkaribishe kaka yangu Babu atufungulie kwa kutueleza ni jambo gani ambalo leo hii limemleta makao makuu ya klabu yetu na ni jambo hilo lina mahusiano gani na klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Karibu sana Babu, jamii ya Watanzania iko tayari kukusikiliza.
Asante sana ndugu yangu kakaangu ALI Kamwe.
Asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita leo makao makuu ya klabu yetu hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, na tuna jambo kubwa, jambo zuri kwa ajili ya jamii. Kama ambavyo klabu ya Young Africans Sports Club imekuwa ikijitanabaisha siku zote, sisi sio timu ya dakika 90 tu, tumekuwa tukishiriki kwenye dakika 90 kwa maana ya ushindani wa kimpira, lakini pia ni klabu ambayo imekuwa mstari wa mbele kwenye kila jambo ambalo linahusu jamii inayotuzunguka ya Watanzania. Na leo klabu ya Young Africans kwa kushirikiana na GSM Foundation tunalo jambo lingine zuri, jambo lingine kubwa kwa ajili ya jamii ya Watanzania ambayo inatuzunguka. Lakini leo hatuko peke yetu kwenye jambo hilo. Tunaye ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu almaarufu kama Babu wa Kitaa, lakini leo hayupo hapa kumwakilisha Babu wa Kitaa, yuko hapa kuiwakilisha Babu Cancer Foundation. Kwa tutapata nafasi ya kumkaribisha atueleze ni jambo gani Babu Cancer Foundation amekuja nalo, lakini na sambamba na kutambulisha pia ugeni ambao amekuja nao hapa makao makuu ya klabu yetu. Na mimi kabla sijapeleka kipaza hicho kwa Babu, tunaye pia nahodha wetu hapa wa timu yetu ya wanawake Yanga Princess, Irene Kisisa. Juzi ilituuma mlipofungwa mbili, lakini basi ndio mpira, najua tutazilipia sehemu fulani zile. Tunaye Irene Kisisa hapa ambaye na yeye anakuja kushiriki moja kwa moja kwenye jambo hili ambalo tumewaitia siku ya leo. Kwa bila kupoteza muda, nimkaribishe kaka yangu Babu atufungulie kwa kutueleza ni jambo gani ambalo leo hii limemleta makao makuu ya klabu yetu na ni jambo hilo lina mahusiano gani na klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Karibu sana Babu, jamii ya Watanzania iko tayari kukusikiliza.
Asante sana ndugu yangu kakaangu ALI Kamwe.
Asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita leo makao makuu ya klabu yetu hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, na tuna jambo kubwa, jambo zuri kwa ajili ya jamii. Kama ambavyo Klabu ya Young Africans Sports Club imekuwa ikijitanabaisha siku zote. Sisi sio timu ya dakika 90 tu, tumekuwa tukishiriki kwenye dakika 90 kwa maana ya ushindani wa kimpira, lakini pia ni klabu ambayo imekuwa mstari wa mbele kwenye kila jambo ambalo linahusu jamii inayotuzunguka ya Watanzania. Na leo klabu ya Young Africans kwa kushirikiana na GSM Foundation tunalo jambo lingine zuri, jambo lingine kubwa kwa ajili ya jamii ya Watanzania ambayo inatuzunguka. Lakini leo hatuko peke yetu kwenye jambo hilo. Tunaye ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu almaarufu kama Babu wa Kitaa, lakini leo hayupo hapa kumwakilisha Babu wa Kitaa, yuko hapa kuiwakilisha Babu Cancer Foundation. Kwa tutapata nafasi ya kumkaribisha atueleze ni jambo gani Babu Cancer Foundation amekuja nalo, akienda sambamba na kutambulisha pia ugeni ambao amekuja nao hapa makao makuu ya klabu yetu. Na mimi kabla sijapeleka kipaza hicho kwa Babu, tunaye pia nahodha wetu hapa wa timu yetu ya wanawake Yanga Princess, Irene Kisisa. Juzi ilituuma mlipofungwa mbili, lakini basi ndio mpira, najua tutazilipia sehemu fulani zile. Tunaye Irene Kisisa hapa ambaye na yeye anakuja kushiriki moja kwa moja kwenye jambo hili ambalo tumewaitia siku ya leo. Kwa bila kupoteza muda, nimkaribishe kaka yangu Babu atufungulie kwa kutueleza ni jambo gani ambalo leo hii limemleta makao makuu ya klabu yetu na ni jambo hilo lina mahusiano gani na klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Karibu sana Babu, jamii ya Watanzania iko tayari kukusikiliza.
Asante sana ndugu yangu kakaangu ALI Kamwe.